Miaka 37 imetimia tangu kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine, kiongozi aliyepiga vita rushwa na uhujumu uchumi. Lakini je, uhifadhi wa kumbukumbu zake katika vitabu na maktaba ukoje? Mwandishi wetu John Matias ameangazia namna vitabu vinavyohifadhi kumbukumbu hii.
Aprili 12 majira ya saa 10 jioni, taarifa ya msiba mkubwa wa kitaifa inatangazwa.
Wananchi, leo mnamo saa 7 za mchana, ndugu yetu na kijana wetu ndugu Edward Moringe Sokoine, waziri mkuu wa serikali ya Muungano, alipokuwa akirudi Dar es Salaam kutoka Dodoma, gari lake lilipata ajali, amefariki dunia.
Kilomita 40 kutoka Morogoro mjini, ajali inachukua maisha ya Sokoine ambaye wakati huo alikuwa waziri mkuu wa Tanzania. Edward Moringe Sokoine, shujaa aliyepambana kuitokomeza rushwa, alipigana usiku na mchana kuufuta udhalimu na wahujumu uchumi. Miaka 37 bila ya shujaa huyu, TBC inaweka kambi katika maktaba kuu ya taifa na kuangalia namna wanazuoni walivyomwandika hayati Sokoine. Nchi yetu ni nchi maskini sana, lakini hekima, busara na uongozi bora wa Mwalimu, rais wetu, umekuwa ni rasilimali kubwa iliyotufikisha leo tulipo. Hali yetu leo ni nzuri kulingana na wenzetu waliojaliwa mali na rasilimali kubwa. Maktaba hii inazitunza kumbukumbu hizo kwa uzito wa aina gani?
Tuna kitengo maalum ambacho kinaitwa National Bibliography. Kazi yake kubwa ni kuhifadhi hizo taarifa zote za kitaifa, na zinahifadhiwa kwenye majarida mbalimbali, pia kwenye mtandao, kwenye soft copy ambapo watu wanaweza kuzipata kadri watakavyokuwa wanahitaji. Kwa hiyo wanakuja na watumishi wetu wapo standby kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo atakapokuja mtu atakapokuwa anahitaji ataelekezwa kitengo kilipo na ataweza kupata hizo taarifa kwa sababu zipo zimehifadhiwa katika sehemu salama. Kwa hiyo wakija wanaweza kupata taarifa kwa muda wote wanaohitaji.
Mwitiko wa vijana kujifunza kumbukumbu hizi uko hivi.
Mwamko wa vijana umekuwa mkubwa kwa sababu taarifa hizo kama unavyojua ni taarifa muhimu sana kwa taifa letu, na vijana wengi sasa wanapenda kusoma taarifa hizo kwa ajili ya kukuza uelewa na kupata maarifa kupitia wenzetu waliopita ambao walikuwa wanaongoza nchi hii.
Lakini je, waandishi wa vitabu vya nyakati hizo wanamzungumziaje marehemu Sokoine?
Historia niliyoisikia ya kwake kwa vitabu vilivyoandikwa, nilikuwa mtu ambaye nilikuwa ni shupavu, kiongozi shupavu ambaye alikuwa anaitakia nchi sana sana maendeleo makubwa kwa baadaye, kiuchumi, kisiasa, pamoja na maendeleo ya kijamii yote.
Walengwa wa kumbukumbu hizi ni wananchi wa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Haya yalimaanisha kipindi chake tunaona alikuwa yuko serious sana kwa swala zima la rushwa na uhujumu uchumi, na kipindi hicho wala rushwa na uhujumu uchumi walikuwa katika wakati mgumu sana kwa sababu ya utendaji na uongozi wake.
Imetuhamasisha kama vijana tuweze kuwa kwa mfano tukiwa kwenye kipindi kama tukipata wadhifa wa viti maalum, kupigania haki zetu za msingi kama kwenye kupiga kura, kupigania vile corruption.
Ikumbukwe kwamba historia ya waasisi na viongozi wa zamani wa Tanzania imejificha kwa mapana katika vitabu. Jukumu letu ni kufunua kitabu kusaka historia hii adhimu kwa taifa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni John Matias wa TBC.